Na mechi ya Mazembe. Mazembe washabiki wao wameng'oa viti, watu wamepigana kwa sababu ya matokeo ya kikatili kama yale ambayo marefari wanafanya upuuzi kwenye mechi kubwa kama zile. Mechi kama ile inabeba hisia ya watu wengi. Leo hii tumekuja hapa, hii mechi tumekuja tunajua tunashinda tu. Mechi ilikuwa ile ya dabi. Kidonda mpaka sasa hivi bado ni kibichi. Bodi ya ligi tunawaagiza tena wahakikishe yule mtu asichezeshe mechi yoyote na iwe marufuku, na sio yule tu. Hata hao ambao tunacheza mechi zetu, hata wale ambao tunacheza mechi zetu wasichezeshe kwa ajili ya maagizo, wachezeshe kwa haki. Uchezeshe kwa haki hutalalamika. Mbona si Yanga alitufunga goli 5 tujalalamika, goli 2 tujalalamika, goli 1 tujalalamika. Kwa nini ya juzi tunalalamika? Why? Kwa nini mechi ya juzi tunalalamika? Maana yake kuna maagizo ambayo alipewa yule referee na aliyatimiza, na watu sasa hivi wanafurahi, wanapongezana kwa kazi waliofanya.
Kuna wengine
Ila mimi nawaambia hivi, mambo haya yana mwisho, hayataenda siku zote. Haiwezekani mpaka watu wanakufa kwa ajili ya uzembe wa mtu mmoja. Hii ni iwe mara ya mwisho na mwanzo, isijirudie tena. Sisi ambao tumekuwa staarabu, zamani tungeng'oa hata vile viti. Kama unakumbuka kuna mechi ambayo Tambo alifunga kwa mkono, tuling'oa viti sisi. Ila sasa hivi tumestarabika. Sasa hivi tunapeka malalamiko sehemu husika. Sehemu husika ndio wao wakachukua maamuzi. Kwa hiyo sisi ni wastaarabu. Kwa hiyo turudi kwenye mechi hii ya leo. Mechi hii ya leo tumeshinda, lakini ukiangalia ushindi wa leo tumechezesha watu ambao ni kikosi cha pili. Timu ya kikosi cha pili walikuwa hawachezi. Kwa hiyo walikuwa na energy kubwa sana. Ukiangalia hao wengine ambao ni first 11 walikuwepo mechi ya dabi, mechi ya prison, kwa hiyo walikuwa wamechoka sana. Wakasema tuanzishe wachezaji ambao hawachezi. Bahati nzuri umeona mpaka half time tumepata goli 2. Walipochanganya na wale ambao wanacheza first 11 ndio tukapata goli la tatu. Leo ukiangalia mtu kama Mutale, Mutale anarudi kwenye fomu. Mutale yule ambao tulikuwa tunamlalamikia, kwa nini kocha anampanga kila mechi? Anaonekana ana gain siku inavyozidi kwenda. Acha hivyo, hata Mukwala. Mukwala muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Sio huyo tu, Akajefa. Akajefa muda unavyozidi kwenda wanazidi kuimarika. Sio huyo tu, mwangalie hata Chasambi. Anaonekana kwamba kuna kitu anafanya, anaongeza. Mwangalie Karabu yule bwana. Naye muda unavyozidi kwenda, hawa watu wanahitaji muda. Kuna wachezaji wanapokea haraka haraka na kuna wachezaji wanaenda taratibu taratibu. Hii ni bonge ya timu. Hii timu kubwa mno. Watu Simba waipe muda, wana Simba waamini timu yao. Kingine ambacho nataka kuambia wana Simba, Simba hii ninavyoiona ikiendelea kupewa muda, maana sisi tunajenga timu na timu inatakiwa ishinde. Vitu hivi viwili. Tunajenga timu huku inatakiwa ishinde. Mimi Simba hii naiona fainali itakuwa Zamalek na Simba kombe la shirikisho. Cairo na Dar es Salaam. Simba anachukua ubingwa kombe la shirikisho. Na NBC ninavyokuambia mimi NBC kwa Simba hii ikitulia hivi hivi NBC tunachukua. Mbona Yanga tuliwazidi mpaka wakarudi nyuma kipindi cha kwanza, kama uliona Yanga walicheza dakika 15 kipindi cha mwisho tu. Muda wote Simba walikuwa na ubonda wao. Kwa hiyo nasema maamuzi ambayo ilikuwa ni ya referee ndio leo tuua mpaka leo machungu ambayo tunaendelea kuwa nayo. Yeah.
mmeonekana mna hasira sana kwa kile ambacho kilitokea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini lile limeshapita. Nini mnachotaka kukifanya? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wanatamani referee atakayechezesha dabi kati ya Simba na Yanga basi awe anatolewa nje ya Tanzania, kwa maana ya mataifa yoyote yale ya Kiafrika, ili aweze kuchezesha mchezo huo. Je, hiyo itakuwa solution ama suluhu ya kudumu kuepuka kuhujumiwa katikati ya mchezo?
Hii si hatujafikia level hiyo. Egypt ndio wamefikia level hiyo kwamba marefari wanachukua Spain wanakuja kuchezesha. Sisi level hiyo haijafikia. Mbona goli 5 tulikuwa wapole, goli 2 maana tuliona ni uwezo. Leo hii sisi tunalalamika maana tumeonewa. Mtu ukionewa lazima ulalamike. Ukichezesha haki hakuna mtu atakayelalamika. Mbona tumefunga goli 5, tumefunga goli 2, tumefunga goli 1, hakuna mtu aliyelalamika. Kila mtu kakubali, tukasema tu uwezo wa wachezaji. Yanga wana timu nzuri wametufunga. Hii ya juzi wameonekana Yanga wamedrop, Yanga wameshuka kiwango. Mtu asikudanganye, ila maamuzi ya mtu mmoja ndio sisi leo tuamusha. Wewe angalia bonge la timu. Hii Simba iliyocheza hapa ndio Simba ambayo inakaa bench. Uliona kipindi cha kwanza. Angalia mpira ulivyobondwa hapo. Angalia wale kipindi cha pili. Simba hii ni bonge la timu. Tunahitaji muda na watu wawe na subira. Tuna bonge la timu mwaka huu.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana siku ya leo. Asanteni sana.
Mabao. Namungo mwendo wake sio mzuri tangu ligi imeanza mpaka hivi sasa. Tutarajie labda Namungo sasa, ile Namungo ambayo tumeizoea ikifufuka chini ya Juma Mgunda.
Naamini hivyo kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao wana nidhamu nzuri sana ya kiufundishaji, lakini uzuri wa Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao wanapendwa sana na wachezaji na amekuwa na ushawishi mzuri sana pale anavyoikuta timu inapitia kipindi kigumu, na yeye kuweza kubadilisha taswira ama atmosphere ya kile ambacho kipo kwa wakati huo na kuifanya timu ianze kupata matokeo mazuri. Tumeona Simba ametoka kipindi kadhaa anaachana na kocha, anarudi Juma Mgunda na anaendeleza kile ambacho huenda kocha ambaye amefukuzwa ni kama alikuwa na kikosa. Ni miongoni mwa makocha Ambao wanaamini sana kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa, hususan kwa upande wa wachezaji vijana. Unapomtaja Ladack Chasambi ambaye tunaamini hadi hivi sasa tuna shauku ama tulikuwa na shauku ya kumuona aanze kucheza. Unamzungumza Ladack Chasambi ambaye alikuwa bora kipindi cha ama chini ya Juma Mgunda, na Juma Mgunda ndo alitutambulisha Ladack Chasambi kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Yes. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wao wanaamini sana kwenye vijana, lakini pia huwa wanaimani sana wachezaji ambao wapate nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini anakwenda kubadilisha kitu kikubwa sana, kwa sababu pia kuna wachezaji ambao wana uzoefu na ligi, wachezaji kama kina Erasto Nyoni si mchezaji ambaye una doubt na kiwango chake. Amepita kwenye baadhi ya timu, anajua pressure ambayo timu inaweza kukipitia kwa kipindi ambacho haipati matokeo mazuri, kina Meddie Kagere. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tumpe muda Juma Mgunda, kwa sababu kwa mechi ya leo kutegemea kwamba ataweza kutoa ushindani wa kutosha kutokana na muda ambao amekaa kwenye timu. Kwa hiyo kwa aina ya kocha ambaye amempata hivi sasa Namungo, wampe tu muda.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Ngwale TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo mara zote tumekuwa tukikuangazia. Mbele yako nipo na captain wa mashabiki Kizinga JR. Kwema?
Eh bana, kwema.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu uzima upo. Ya furaha inaendelea.
Ya huko mtaani unaendelea kwa sababu ni kama mmeweza kutonesha kidonda kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya ni kweli nayaona yapo mengi, yamefikia hatua ya mbali sana. Imefikia hatua watu wanataka kudhalilisha viongozi wa nchi, watu wanataka kuwadhalilisha viongozi wanaomiliki mpira wetu, wanaosimamia vyema mpaka kufikia hatua hii. Lazima tukubali kwamba tuko hatua kubwa sasa hivi. Kuwa nafasi ya 6 barani Afrika ligi yetu si jambo dogo. Ni kiasi gani viongozi wetu wamepambana, lakini wanakuja wahuni wachache wanaanza sasa kutukana viongozi. Umeona bwana, wanaenda mbali sana, wanataka kuvunja mpaka ndoa za viongozi wetu.
Wazee ni wahuni?
Ndio ni wahuni. Sasa kama mzee nafikia hatua anasema kwamba tunafahamu kwamba mke wa Wallace Karia anafanya kazi kwa GSM.
Ameajiriwa.
Ana mke fulani, mke mdogo sijui, anafanya kazi kwa GSM. Ina maana unataka kuvunja ndoa ya Wallace Karia. Huenda hana mwanamke, mke wake ndio huyo huyo mmoja ambaye yuko mama wa nyumbani, mama wa watoto. Lakini unaenda kusema kwamba ana jiko lingine pembeni. Unaenda kuleta moto ndani, unawasha moto ndani. Familia mambo yanakuwa makubwa huku. Wallace Karia kiti kinakuacha moto akikaliki. Mke anaanza kuuliza mambo mengi, kumbe una mwanamke mwingine nje.
Tuanzie hapa Kizinga. Wazee wale wamesema Yanga ni timu ya serikali. Yanga ni timu ya serikali.
Dar es Salaam Young Africans wanachokisema wao ni timu ya serikali, sio ya wananchi.
Sio ya wananchi.
Wanasema mengi na watasema mengi. Dar es Salaam Young Africans ni